Majira ni saa 9 za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambao unasikiliza, na mimi ni ndugu yako hapa, ndugu yako wa damu Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, msisahau kwamba letu jambo linakaribia, ni huu mwezi unaokuja. Kwa hiyo big up sana kwa wote ambao mko naonesha nia ya kusema kwamba mtasupport jambo la ndugu yenu hapa. Nashukuru sana kwa wote ambao tayari wamekwisha kufanya kitu kwa ajili ya hivyo, na pia Pesere wa Alonja, big up sana ndugu zangu, wazee wangu, especially Pichen na timu yake yote pale, maana ndio kiongozi pale. Nafikiri ni hivyo. What a Pipen bwana. Asante sana Mono. Yeah. So ndugu zangu, mambo ambayo yako yanazidi kuendelea na mpaka kufikia saa hizi, saa za Kenze, Bukavu. Nitakupa data zote ambazo ziko zinaendelea Bukavu mpaka kufika saa hizi. Yeah, maana ndugu yetu ambaye yuko Bukavu, ambaye ni mwandishi wetu, yuko anashughulikia haya maswala, kujaribu kuzunguruka kuona situation iko namna gani, nini kinaendelea, nini kiko wapi na nini kinafanyika. So tutakuja kusikiza kwa yale ambayo atatuambia, maana niko namtafuta tokea usiku na mpaka asubuhi tuweze kuongea naye tujue nini mazingira iko inaendelea kule Bukavu.
Salamu baba. Jana kumbe umega ulikuwa kata na naona kiji 19 hatuko tunatembea tena Bukavu.
Mm.
Jana vraiment nikakuwa kwenye.
Ya, ndio maana niona muda unaenda nikasema sasa hapa sijui itakuwaje. Situation leo inalalamikia.
Leo Bukavu kabisa tunashukuru Mungu gawaje. Jana njotu mauaji ilionekana za essence.
Jana.
Jana kulikuwa mili mbili ambazo ziliokotewa hazina uhai.
Maeneo gani na maeneo gani?
Moja ililokotewa mfereji mwakia kuingia kwa Dr. Mukwege
Maeneo ya Panzi.
Ya Panzi, unataka kwa hospitali ya Dr. Mukwege, ilionekana haina uhai mfereji, ilifyatuliwa risasi ndani ya kichwa.
Na selo ma investigation zako atakuwa ameuliwa na nani huyo?
Huyu kabisa watu wanasema ya kwamba ni warugaruga ndio waliweza kumrarua wakiwa kwenye kisirani.
M23.
Ndio.
Na huyo mwingine mwanamke naye?
Naye hivyo hivyo tena yeye alikutanika iko kwenye barabara ya essence kushuka Majoro Bangu na kwenda Kadutu na ya kwenda Frontier.
Situation jana Bukavu ilishinda mu maeneo mbalimbali za Bukavu.
Bali
Tuanze na komine moya moya.
Komine ya Kadutu kulikuwa usalama kidogo, kwa maana wakahoko M23 walipanda na gari mbili mpaka Ngweshe, lakini waza walisema waache wapande, kwa maana wao ni mbolea tu pasipo shaka. Na ngambo za Bagira kulikuwa kimya malgre kule ndio kwenye wako wanaenda jipichika na kuweka hapo kila kitu yao kule Bagira pale kwa la Noblesse. Na mkomea ya Ivanda kimya ilikuwa kabisa, ingawaje ile mauaji tu, lakini kimya ilikuwa.
Na mpaka leo hii hapa leo le 14 size zetu tunaongea hapa leo le 14, Bukavu iko hai.
Ndio. Antoka kwa saizi siyasikia shida yoyote. Kwanza tumshukuru Mungu kwa maana kufika ya wandugu yetu inasaidia kadogo, kwa maana Bukavu ikisha kuwa shamba ama abattoir, kuua, kubaka na kupiga na kunyang'anya cha uchuruzi Vitu yao pasipo sababu, lakini walipowasili hapa mambo yanarekebika kadogo.
Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi gisi tunaongea waza waza wako Bukavu tu, maeneo mbalimbali wanaendelea kuonekana.
Kwa kweli fasi zote, eneo zote wako naonekana tena kiwazi.
Na selo weye na gisi ulitembea tu unaona mu 2 jours 3 jours situation itakuwa
Ya, ni shamra shamra kabisa. Kama wanaweza kubaki hapa, yaonekana tunaweza kuwa tuko na uhuru, kwa maana kunyanyasika haiko tena kama vile tulikuwa tukinyanyasika hapo mwanzoni.
Kuna watu ambao wanalalama wanasema kwamba hiyo effet ya waza waza kudhibiti Bukavu sasa hivi inaweza kusababisha Bakahoko kuwasha moto na kupoteza maisha ya watu wengi, maana kawaida yao wakipigwa wanakimbilia mraia. Ili swala eske liko na ampleur mule batu biko banaliongelea?
Ndiyo, watu wanaisumulia kwa maana Wakahoko hawana amani, hawana amani kweli, wanababaika na wana visirani vingi kwa kuona wameshambuliwa na watu wenye hawakuwa wanatarajia jinsi watakuwa.
Zile
Kwa saa hizi tunaweza omba tu Mungu atusaidie kwa kweli, wandugu wetu kufika, wasifike tu na waikale mbali, wafike na wafanye kazi ya kutugomboa.
Zile makote za ma grande na petite barriere na Nguba kule chini kuko
Kule kabisa. Ni wakaoko njoo ambao wangali wanadhibiti kule, kwa maana wao wanajua ni njia yao ya kukimbilia, ukiwako wanakimbilia huko kwa Rwanda.
Pale si pembeni na Rwanda ya. Kuraisha kwa sawa. Silikatika kwanza Afrika
Ni salama kabisa, isharudi.
Sharudia.
Ndiyo, isharudi kwa maana huko nyumba zilizolungula nani Luganda zikasababisha wakate moto vile mzima.
So No.
Masomo ililungula ya Epe Salemu ni masomo ambayo ilisaidia wazazi sana, lakini iliwaka moto kabisa na watu wa nia mbaya, iliisha na kuishaisha kabisa ile masomo ikaishilia, na ndio ilisababisha wakate moto.
Eske ile moto ni yoko ni moto ya kura kweli kweli ama batu ndo biko fa manœuvre tu bana pasula masinga juu bilete na ni ma incendie, parce que c'est pas normal ça.
Ni kuendelea kufanya utafiti na uchunguzi, ni watu wa nia mbaya ambao walisababisha ile ajali ya moto ya vile, kwa maana moto haina utafiti, lakini tulipochunguza na walioona jinsi moto ilianza, walishuhudia ya kwamba ni watu wa nia mbaya ndio walisababisha ile moto kuonekana mji wa Bukavu na kulunguza manyumba, hata kulunguza masomo za leta pasipo sababu.
Yeah. Watu wanafanya makusudi tu vile. Bo unajua na ni system ya hapa watu ni kucreate ma probleme juu baendelee kupata kizingizio, unaona. Donc fasi kwa maendeleo abawezi penda mambo ikuwe sawa. So nafikiri kwa saizi kwanza tuishie hapa, mengine tutaendelea kuambiana na uendelee kuzunguka, lakini kuwa makini sana juu taarifa zote za Bukavu zinatoka kwako.
Antuka kwa saizi nina mpango sasa, kwanza naanza jiandaa, nitapiga kwe imo za mvile zote leo nizunguruka ili nipate ukweli wa kila neno.
Okay. Sawa sawa. So baadaye.
Nashukuru.
Kesi ya Constant Mutamba imeweza kuleta tashwishi kubwa. Ministere Public inamaanisha mawakili wa serikali wanataka mahakama iweze kumhukumu miaka 10 jela pamoja na miaka 5 ya kufanya kazi ngumu, na hivyo asipate hata access ya kuweza kupiga kura na kuweza yani kukumbukwa, in short aweze kupotezwa moja kwa moja kisiasa. Hiyo ndio kesi ambayo iko na mkabili Constant Mutamba. Hiyo point ni moja, na point nyingine ni kwamba Nitajaribu tena, maana sikumalizia saa 6. Nitajaribu kuzungumzia tu kidogo kuhusiana na kitu ubaguzi, ukabila, arrestation arbitraire yenye batu biko nasema, pillage tout ça yenye M23 yenye Banyarwanda biko wanasema ke biko wanafanyiwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama na serikali ama na wazalendo, na ile nomination ya kuita kwamba mzalendo ni milisi. No, mzalendo haiko milisi. Hivi tukikamata kati ya Twirwaneho Android na wazalendo, nani milisi? Twirwaneho ni ba terroriste, M23 ni ba terroriste, le wazalendo ni ba patriote. Biko banajulikana na sheria za Kongo kwamba ni ba VDP, ni armée ya reserve. Et alors biko na droit ya kuriposte, biko na droit ya kuatake, biko na droit ya kufanya chochote kile ambacho waweza fanya wakiwa kama vile armée nationale. Juu RAD iko armée nationale, ni kitengo cha armée nationale, ni ba reserviste, ni wanajeshi wa akiba, so biko na haki. Lakini Twirwaneho hawana haki, wale ni ba terrorist, baredi tabara hivyo hivyo, balikimbia mapinduzi yenye balifanya na Burundi, wanakimbilia Kongo, biko suteni nuri nini na nini na Rwanda, biko na chimba mazahabu yetu ya Kongo, ma or ma coltan, banauzisha sorry, banauzisha Burundi nani na Rwanda, inapita Rwanda, Kenya hivyo. Sasa nitakushokia na hii kitu hapa. Rais mstaafu Hippolyte Kanambe alikuwa yuko Congo Brazza, alikuwa yuko nani, alienda tena nani Cote d'Ivoire, sawa. Sasa jiulize huko kote iko enda kufanya nini? Ndugu zangu, kesi ni hapa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kuretirer titre minier. Nafikiri nilisemaga hii tena, titre minier ambazo ziko illégaux za watu kaza wa kaza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hii ndio inaagite watu. Unaona? Inaagite watu, watu watulie. Lakini yote kwa yote, kwanza nitoe big up sana kwa Martin Fayulu. Martin Fayulu c'est un patriote. C'est un président patriote, c'est un opposant mwenye iko na vision, na en tout cas Mukongo kama tungekuwa na batu saba ba Martin Fayulu, ba politicien. Est-ce que mko na habari kama Martin Fayulu alikatala poste ya ministère? Il a refusé ça. Anasema mimi nikuwa ministre na ni wa mimi nikuwa ministre wako? Hapana. Mimi siwezi ingia mu gouvernement. Juu ni gouvernement yenye haina ma action. Mimi nikiingia mle ni kuagir. Sawa? Mimi ni ma action. Sasa unipatie ministère yenye nitakuwa niko na nakaa tu kula salaire na sina action. Alikataa. Kamata huyu, kamata huyu, bado mimi siwezi tumika. Martin Fayulu. Kisha wewe nani? Wewe utakatala. Bumwizi tu, bwescrow. Huwezi katala, jua kule kenye unaenda fanya. Sasa serikali imeweza kutoa matitre minier ambazo ziko illégaux za watu wafuatao. Joseph Kabila Hippolyte Kanambe alikuwa plus kama ya sisa. Kuko Martin Kabwelulu, kuko Albert Yuma, huyu aliwahi kuwa bosi wa Gécamines, akaombesha Gécamines franga ziko naingia Gécamines zinaenda makonti zao. Kuko Moise Katumbi Jano, huyu kama ni Juif kama ni Zambia kama ni nani hatumjuagi naye. Mwikongo tuko na watu wenye hapana. Janet Kabila, Zoe Kabila pamoja na watu wengine wa FCC ikiwemo pia na Jean-Marc Kabund. Hao wote walikuwa na matitre za macarré minier. Sawa? Matitre minier ziko illégaux. Serikali ikazinyang'anya. Kwa upande sasa wa Afrika, mimi walikuwa na ile matitre hapo wa Mkongo, biko na exploiter ma minerais za Mkongo na biko inje. Ba president, ba ancien president, ba vitu gani? Huko Paul Kagame, huko Yoweri Museveni, huko familia ya Robert Mugabe, huko Thabo Mbeki, huko Jacob Zuma, Olusegun Obasanjo, Denis Sassou Nguesso, Faustin Archange Touadera, William Ruto. Unaona kwa nini Kabila alikuwa yuko kwa Sassou Nguesso kwenda kuzungumzia hili swala. Sasa unaona bwana ananyang'anya ile machimbo yake mazao. Sasa tumtoe pale. Unajua kwa nini Thabo Mbeki alikuwa na msteniri Kabila? Juu iko na mashimo yake za or, makolta, madiama Mkongo. Donc alikuwa anaingiza franga kisa anajisikia. Ndio maana unaona Thabo Mbeki mara mingi alikuwa na msteniri nani Kabila. Haya, familia ya Robert Mugabe hivyo hivyo. Yoweri Museveni na Kagame ndio usiseme. Jacob Zuma hivyo. Olusegun Obasanjo, ase president wa Nigeria, naye pia alikuwa ngambo ya Kabila. Na nafikiri hii maefe yote mko mnaiona. Na pia kwa upande wa nje, nchi za magharibi, kuna mtu anaitwa Louis Michel, na kuna mambre wa serikali wa mbato ya familia ya Clinton, ancien president wa US, na pia ba senatere bamoya ba seneti la Marekani na baadhi ya watu ndani ya Marekani. Ile matitre zote ambazo ziko ile go serikali ilinyang'anya. Ndio maana unaona Kabila iko agité, aende huku, aende unaende nava, aende huku, wane mambo kwa inaharibika, hela zingii tena hivi na hivi. Na wao wote ambao walikuwa wanamsemea ndio walikuwa wanamsemea nani? Kabila. Kwa hiyo mambo inabadilika. So hiyo tu ilikuwa ni passage, muone kwenye nchi yenu ilikuwa iko inapelekwa. Batu ba inji ndio walikuwa biko wana exploiter ma minerais, biko na kula, sio kutu tunahangaika. Kisha mko mnakelea domo, oh Fatshi, Fatshi iko nafanya nini? Iko nafanya nini? Hata kama hatupati vyote, lakini angalau kidogo huu mzee wetu angalau kidogo, licha naye pia ni mzembe sana. Upasteri huko mingi sana, me angalau kidogo tu tunaona kama mwangaza. So sasa ewa ndugu zangu, Constant Mutamba ameweza kuhukumiwa, boso kuhukumiwa, bado hukumu haijaanguka, lakini ministère public iko inataka aweze kuhukumiwa miaka 10 jela kwa makosa selo wao kwamba détournement ya 19 millions de dollars, franga ambazo zingejenga nini gereza la Kisangani. Hiyo ndio kesi ambayo iko na mkabili bwana Constant Mutamba. Mazingira kama haya yanapelekea watu kujiuliza maswali. Mi binafsi kama mwandishi wa habari na kama mtafiti wa mambo, pia mwandishi wa habari mpelelezi, maana kila kesi ambayo inatokaga na kwa niko naichunguza kwa ndani, naangalia protocol gisi zimefanyika. Siwezi kumkondania Mutamba na siwezi pia kumwapia Mutamba kwa sababu Saint Jean ambaye alikuwa anajitolea kufanya kazi kubwa ya nchi hii, na kama tunavyojua dolari ni aferi nyingine kwenye kuku franga, ndugu yangu, franga ni aferi nyingine, sawa. Kwa hiyo masuala ya franga usibishie mwenzako, yaani franga tu usimbishie mwenzako. Juu mkongo bwana. Kongo. Kongo sijui tutaamini nani kwa feri dolari Kongo? No. Kongole mbele ya franga anakuwa sasa makaku mbele ya kitika. Akiona kitika hivi hata upige fimbo hauwezi kuiacha. No, hivyo naamini kwamba sheria itakwenda kufanya kazi yake jinsi inavyostahili, na Constant Mutamba un jour tutamwona iko hai. Kesi hii imepelekwa mpaka tarehe 27 za mwezi huu, mwezi wa 8. Ndio tutakwenda kusikia maamuzi ambayo yatatolewa na mahakama ya jiji la Kinshasa. Cour de Cassation itaamua kama imfunge Constant Mutamba ama imwachie huru. Lakini mpaka sasa hivi hiyo ndio kesi ambayo ilikuwa iko. Kwa kumalizia tu kwamba niseme ndugu zangu wote ambao mko nasikia Baraka1 TV, tunawapeni hongera sana kwa kuendelea kutusupport. B1 TV sasa hivi tunaelekea watu 67,000, tunakaribia 68,000 kufikia watu 70,000. Sawa? 70,000 abonnés ni jambo la heri sana. Natuka big up sana kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya. Tuko nafuatiliwa na watu zaidi ya 6 millions. Watu milioni 6 ndio mko unasikiliza Baraka1 TV. Na ambao mmejiabone ni presque 70,000 personnes. Yeah, more than 5 million people are watching Baraka1 TV. Big up sana kwa wote. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza kote duniani. Tukutane majira ya saa 12.